Na mtazamaji, na kwenye taarifa nyingine ya kuhuzunisha ni kuwa miili minne imeopolewa katika ziwa Victoria kwenye ufuo wa Aneko eneo la Nyatike kaunti ya Migori baada ya boti iliyokuwa na abiria wanane kuzama ziwani humo jana jioni. Mkasa huo yasemekana ulisababishwa na mawimbi makali ziwani Viktoria. Jamii ya wavuvi katika eneo hilo imehimiza serikali kuwapa wavuvi vifaa vya kuokoa maisha na kubuni makundi ya waokoaji ili kuepusha mkasa kama huo. Hata hivyo, matumaini ya kumpata mama mkongwe alianguka katika mto Migori baada ya boti hiyo aliyokuwa akisafiria kuzama yanadidimia yapata saa 48 tangu mkasa huo ulipotokea.
Hii ndio taswira kwenye fukwe za ziwa Victoria. Kundi la waokoaji limefika hapa kufuatia mkasa wa boti hapo jana jioni. Watu watatu kati ya wanane waliokuwa katika boti hilo waliokolewa na wapiga mbizi kutoka eneo hilo, huku shughuli ya kuwatafuta watano waliobaki ikiendelea.
Hao watu wa Jaseda walizima wa kwanza, walipata ajali wakazima ndani ya maji, tukawaona wakizama ndani, tukakuja kusaidia. Ile kitu ya mboka ilikuwa iko mingi kabisa, ilikuwa kubwa sana. Tukajisaidia, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, ikatushinda. Alisaidiwa na bosi. Bosi ndiye alichukua yeye akapeleka nje. Watu wengine walijisaidia mwenyewe.
Shughuli hiyo ilisitishwa jana jioni kutokana na mawimbi makali na ukosefu wa vifaa vya uokoaji kabla ya waokoaji kurejelea leo asubuhi. Na baada ya saa 18 kundi hilo lilifanikiwa kupata miili minne kati ya watu watano waliokuwa wametoweka.
The weather of yesterday, there was a strong wind and strong waves. That's what brought what we are calling capsization of our members.
Bado mtu mmoja hajapatikana huku matumaini ya kumpata akiwa hai yafifia.
Mmoja kwa hao wamefariki, mmoja wao ni mke wangu. Lakini mimi sikuwa ziwani, nilikuwa nje.
Wakazi wa eneo hilo wanashutumu serikali ya kaunti kwa kuzembea katika kukabiliana na majanga.
Last time the county government distributed boats and there wasn't machine. So we are struggling to get the machine in case such accidents occur.
Sasa wanataka serikali ya kaunti kuwapa vifaa vya kujikinga vinavyogharimu shilingi 3,000. Wakati huo huo, mwili wa mama mkongwe aliyeripotiwa kupotea baada ya boti aliyokuwa akisafiria kuzama katika mto Migori bado haujapatikana.
The mission of searching for the body is ongoing, and I want to promise that all would be done to ensure that the body is retrieved.
Juhudi za uokoaji zinatatizwa na mvua kubwa inayoonyesha kwa sasa. Watu wengine wanne waliokuwa kwenye boti hiyo walinusurika baada ya kuogelea.